Bwana Yesu apewe sifa. Tuko poa, mimi niko poa, nashukuru Bwana. Nataka tushare neno la Mungu siku hii ya leo ya kufufuka kwake Yesu mwana wa Mungu. Tunapokumbuka kufufuka kwa Mwokozi na kukumbuka ya kwamba Yesu amefufuka, hayuko kaburini. Hii tu ni kumbusho tu ili tuwe tunakumbuka ya kwamba Yesu alifufuka na hayuko kaburini tena. Nataka tuweze kushare kuhusu siku hii ya leo ama kufufuka kwa Mwokozi, na nataka tumuone akiongea yeye mwenyewe. Tusome kitabu cha Luka 24 in verse 45, 45, 46 hapo. Ndipo akafungua fahamu zao ili waweze kuyaelewa maandiko. Akawaambia, haya ndiyo yaliyoandikwa, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu. Toba na msamaha wa dhambi zitatangaziwa mataifa yote kupitia jina lake kuanzia Yerusalemu. Huyu ni Yesu alipofufuka akaenda kukutana na wanafunzi wake, na anawakumbusha yale amekuwa akiwaambia wakati walipokuwa pamoja. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akafungua fahamu zao, wakaweza kufahamu, wakaweza kuelewa maandiko yale wamekuwa wakifundishwa naye. Akawakumbusha haya ndiyo ilikuwa maandiko ya kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu ataweza kufufuka. Na wakati walikuwa anaongea na wao, ilikuwa ni siku ya tatu akiwa amefufuka. Alipowatokea walitetemeka, waliogopa, maana hawakumuona vile wamemzoea. Ukirudi hapo nyuma utakuta vile aliweza walimuona tu amekuwa katikati yao, maana walikuwa wamejifungia. Pale walikuwa kwa nyumba, walikuwa wamejifungia, walikuwa wamefunga milango, hakupitia kwa mlango. Walimuona tu ndiye huyu amesimama. Na hiyo jambo likaweza kuwaogopesha. Na ndiposa Yesu anawakumbusha yale yote wamekuwa akiongea na wao, yale yote amekuwa akiwafundisha. Waweza kukumbuka ya kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu. Yeye hakuwa mwanadamu wa kawaida. Wakaweza kukumbuka maandiko yale alikuwa ananena na wao, na wakaweza kufahamu, maana Yesu aliwaguza mawazo yao, aliweza kuwafanya waweze kufahamu. Akawaambia ya kwamba toba na msamaha wa dhambi zitatangaziwa mataifa yote kupitia jina lake kuanzia Yerusalemu. Neno la msamaha ama la toba litahubiriwa kuanzia Yerusalemu. Dada yangu, ndugu yangu, siku ya leo nataka ujiulize, Kristo ameweza kufufuka na tunajua kwamba Mwokozi amefufuka. Amekupa ufahamu wa neno lake. Na kama hujakuwa na ufahamu ama sijakuwa na ufahamu, kupitia siku ya leo ya ufufuo wa Mwokozi Yesu, tunapokumbuka kufufuka kwake, naomba mawazo yako Bwana akayaguza na yakaweza kufahamu. Bwana akaguza mawazo yangu, nikaweza kufahamu zaidi. Tukaweza kuyafahamu maandiko, tukaweza kuyaamini maandiko, tukaweza kuwa Fikiria ama tuna meditate about haya neno lake. Akawapa kazi ya kueneza Injili kuanzia Yerusalemu. Akawaambia toba na msamaha wa dhambi zitatangaziwa mataifa yote kupitia jina lake, kuanzia Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Yerusalemu ni nyumbani. Unapopewa ufahamu wa kulifahamu hili neno, Yesu alipokutana na wanafunzi wake aliwaambia waweze kueneza Injili na waanzie Yerusalemu. Ingawa Yerusalemu walijua ni ngumu, sio rahisi kuhubiri Yerusalemu, haswa kuhubiri hata wakati wanafunzi walipopewa hii Injili. Yesu alijua Yerusalemu ni ngumu kuhubiri, maana Yerusalemu ni nyumbani. Na wengine walipokuwa wanahubiri Yerusalemu, wengine walikufia pale. Maana Yerusalemu ndipo watu hupigana na neno la, walikuwa wanapinga Kristo sana. Hao ndio waliofanya kazi kubwa ya kumsulubisha. Lakini Yesu akawaambia, hii Injili ama haya maandiko, hii neno la toba na msamaha, watu watubu dhambi, watu wasameheane na wakubali kutubu ili wasamehewe dhambi zao, ihubiriwe kuanzia Yerusalemu mpaka mataifa yote, tukaweza kuenesha hii Injili. Dada yangu, ndugu yangu, sijui kama umeweza kuhubiri Yerusalemu. Sijui kama umeweza kukutana na watu wako kuwapa Injili. It is not easy. Kuna wengi sana walimalizikia Yerusalemu. Maana Yerusalemu kuko na challenges. Lakini Yesu kuna kitu moja alifanya, aliwafanyia. Maandiko inasema ya kwamba ndipo akafungua fahamu zao, wakaweza kuelewa. Kwa hivyo walipoelewa hawangeweza kujizuilia kuhubiri hii Injili. Hata kama waliriski maisha yao, lazima wangelitoa, maana walipewa kufahamu. Dada yangu, ndugu yangu, siku ya leo Bwana amekupa kufahamu. Wewe ndiye Mungu amechagua katika familia yenu, na amekupa kulifahamu neno la Mungu. Amekupa kufahamu neno hili la toba na msamaha. Anzia Yerusalemu. Make sure umehubiria dada yako. Make sure umehubiria ndugu yako. Make sure kama wazazi wako hajajua hii Injili, tafuta pia Mungu akusaidie uweze kuwahubiria. Weza kuhubiri Injili kuanzia nyumbani. Sio rahisi, ni ngumu sana. Nimewahi wakati kabla nikuje huku, wakati wa corona nilikuwa nyumbani. Na siku moja niliwaamsha usiku niwaombee na niwahubirie. Na nikawaambia waokoke, my brothers. Nikawashika mikono nikawaambia nataka niwaombee. Wakaniambia hapana, sijui. Nikawaambia sijawahi fanya hivi, lakini leo nimeamua nifanye hii. Na nikawaombe. It was not easy, my brothers, my sisters. Sio rahisi kuhubiri Injili kwenu. Sio rahisi kuhubiria dada yako ama ndugu yako. Sio rahisi kuhubiria watu wa familia yenu. Lakini Yesu akasema, wacha hii Injili ianzie Yerusalemu. Wacha hii Injili uanze kuhubiri kwenu. Wacha waweze kusikia juu ya toba. Hata kama hawataliamini wakati huo, Bwana atawapa kufahamu kama vile wewe amekupa kufahamu. Wacha tuhubiri Injili hii, maana Kristo ameweza kufufuka na ametupa ufahamu wa hili neno. Mungu aweze kuwabariki na kuwalinda. Naomba kama uko TikTok uingie YouTube, utafute Saraha Gose uweze kunisubscribia, share, like and comment kwa channel yangu. Kama uko YouTube, please subscribe, share, like and comment.
God bless you so much.